Lakini benki pia tumeenda mbali zaidi sasa hivi tunatoka kwenye corporate social responsibility, sasa hivi tupo corporate social investment. Tumepanua wigo wa kusaidia jamii. Tutakabidhi hapa kompyuta 10, yani ikiwa ni seti nzima kama mnavyoona pale, ambayo itakabidhiwa kwa mashule. Huu ni mwanzo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaendelea kushirikiana na ofisi yako na serikali kwa ujumla kutatua changamoto mbalimbali.
Leo kipekee kabisa nitoe shukrani kwa benki ya NMB kwa kuendelea kuwa na sisi bila kutuacha. Tunawashukuru sana, kwa sababu tunajua kwa kweli kila tutapopiga kelele, kila tutapofanya chochote, NMB haijawahi kuwa mbali na sisi. Mimi niwashukuru sana NMB, leo mmetutengenezea siku kuwa siku ya pekee. Hizi kompyuta 10 ni za thamani sana kwetu, ni mwanzo mzuri wa kuenda kupeleka TEHAMA kwenye mashule, na tuwaahidi, naamini mtaona matokeo. Kwa ufuatiliaji wa afisa elimu ninavyojua, atakopeleka atakuwa anawaambia sasa nione matokeo yanabadilika au hii kompyuta haisaidii chochote kwenye mabadiliko huko mashuleni. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmetuletea kitu cha thamani sana sana sana, na mmetufanya na sisi kwa kweli tutajulikana kuwa tuko duniani, kwa sababu tutakuwa tunawasiliana sasa, email nitumie, si kitu gani nitumie, sio tena hard copy mtu anatembea nazo kwa sababu anasema sina namna ya kuchapa. Walimu watakaobahatika kupata kompyuta hizi, basi tuone manufaa yake huko shuleni, tuzitunze, hizi hazitaki vumbi sana, zina masharti yake kwa aliyetengeneza, basi mfuate ule utaratibu ambao utakuwa umewekwa ili zidumu. Anasema kitunze kidumu. Hizi hapa ukizitunza zitadumu, usipozitunza hazitadumu. Kwa hiyo tufuate taratibu zake ili zikae kwa muda mrefu. Hata mwaka kesho tukiwaambia mafanikio NMB kutokana na kompyuta hizi, watoe na kwa kwingine, maana hizi watapata wachache na wengine nao wafaidike, kwa sababu mtakuwa zimeonyesha matunda yake.